Naam, mtazamaji wa Supa TV, kama ilivyo ada, bado tunaendelea kuongea na wadau mbalimbali kutoka hapa jijini Mwanza ambao ni mashabiki lialia kabisa wa Young African. Niko na bwana nani? Jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Ramadhani Jumanne Msanga, mkazi wa mji wa Mwanza. Kwa kweli kwanza awali ya yote tushukuru kwanza Supa TV kuweza kutufikia katika mji wetu. Na baada ya kuona kwamba kuna haja sasa kuwatafuta raia mmoja mmoja, umeona imeweza kwangu mimi naweza kusema kwamba inatusaidia kuweza kutupasha habari nini kinaendelea ndani ya Young Africans. Sisi ndio mashabiki na sisi ndio wadau ambao tunatakiwa tuisaidie timu yetu kwa hali na mali, kwa kushabiki, kwa kushabikia, kwa kuiunga mkono inapokuwa inatembea kwenye mikoa yetu, hususan kama kwa sisi mkoa wetu wa Mwanza. Kwa kweli wanayanga tuna hamasa kubwa, timu yetu inapokuja hatujawahi kudondosha matokeo. Lazima akija, hata mtani akija, hata kama Al Ahly akija hapa lazima apigwe tu. Hiyo ndio Yanga na ndio raha ya Yanga.
Unazungumza vipi sasa uongozi mpya huu uliopatikana wa sasa wa rais mpya Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji?
Kwanza tuweze kuzungumza kwamba tunapomzungumzia Hersi Said ni kijana.
Naam.
Na ndio soka tunalihitaji, vijana waweze kushika nyadhifa tofauti tofauti. Na tunachoshukuru kwamba klabu yetu ya Yanga imeweza kujipambanua kwamba tunapomwangalia rais ni kijana, makamu wa rais ni kijana, katibu mkuu mtendaji wa Yanga ni kijana, safu yote inakuwa imekamilika. Tukija hata kwenye bodi yetu kwamba wadhamini wa bodi ya Yanga ni kwamba tunakuta kina Mwigulu Nchemba ni kijana ambaye bado ana vision, ana maono mazuri kabisa.
Mshindo Msolla.
Ya Mshindo Msolla yupo pale, mzee wetu tunamshukuru, alipotufikisha tunashukuru sana. Lakini sasa ni muda kwamba wa Hersi Said tunamwamini sisi kama wananchi, ametuvusha, alituambia kwamba kombe litakuja Yanga, na kweli tunashukuru Mungu, FA Cup tumechukua, ngao ya jamii tumechukua na klabu bingwa na nani na ligi. Tunachoshukuru kwamba NBC na wao wametambua kwamba Yanga ni kubwa, na tunachoshukuru kingine mdhamini wetu SportPesa, nilikuwa namsikia bwana Basi Tarimba anazungumza kwamba sasa kuna mazuri yanakuja. Hayo mazuri si ndio tunayataka wananchi? Sio kama wale wenzetu wa chupli chupli, masuala ya kuzungumza zungumza ovyo nyingi, wanatuambia tunasimamisha nchi, wanaenda kutambulisha Bubu Kiombo bana. Mambo gani haya? Sisi tukisema tunasimamisha nchi, tunasimamisha nchi kweli. Siku yenyewe tumeangalia, siku yenyewe tulikuwa tunafuatia moja kwa moja. Mfano kama nilikuwa nafuatia moja kwa moja kwenye uchaguzi. Nilikuwa naangalia pale engineer alituambia kwamba leo kuna jambo, na kweli jambo tumeliona. Gary Bigimana yuko ndani, ni mwananchi. Kwamba tunaangalia sasa Yanga ilipofika kwamba mchezaji kutoka Newcastle anakuja kucheza Yanga. Tunaangalia pale, tunamuomba engineer pia aendelee kulifikiria msimu ujao, atolee mtu kutoka Man City pale, alete aje acheze ligi. Naam.
Unafikiri kwa sasa hivi Yanga unavyoiona wewe sasa chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, unafikiri msimu mpya unaokuja huo tutarajie nini zaidi?
Kwanza mimi naomba niendelee kusema kwamba hii Yanga kwa kipindi chote ambacho engineer tunaendelea kumwamini itakuwa ni unbeaten. Hilo la kwanza, kwa sababu hatuoni timu ya kwanza kushindana sisi. Hatuoni, na namfuatilia sana bwana Senzo Mbasa Mazigisa kwamba alikuwa anazungumza kwamba tuna uwezo sasa wa kuweza kusajili wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, na mimi naamini kwamba kwa uwezo wa yule bwana na kupitia ushirikiano mzuri na uongozi mzuri wa bwana Hersi Said tutaweza kufanikisha.
Lakini pia kumbuka katika msimu wa ligi unaokuja timu nyingi zimejipanga. Tunaona kuna hawa wa DTB, walikuwa wanajiita DTB, sasa hivi wanajiita Singida Big Stars.
Ndio.
Tunaona pia kuna hawa Geita Gold wapo, kuna KMC, kuna Namungo. Nasikia sasa hivi najaribu kufuatilia kwa mimi ninavyofuatilia, timu nyingi sasa hivi zimejipanga, na hisi ligi ya mwaka huu itakuwa ngumu zaidi ya unaokuja, ya msimu unaokuja kuliko ligi msimu ulioisha. Wewe unafikiri kwa wewe unavyoona unafikiri itakuwaje?
Kaka, kwenye kikosi chako una Aziz Ki, una Lomalisa Mutambala, una Mayele, una Feitoto. Unashindwaje kuchukua? Una Djigui Diarra, unashindwaje kuchukua ligi nyingi nyepesi kaka? Sisi level zetu ipofikia sasa hivi labda tuanze kucheza na Al Ahly, na tunaomba labda kama inawezekana TFF watutoe kwenye hii ligi, kwa sababu hii ligi sasa sio kushindana sisi, wachezaji wetu ni wa viwango vikubwa kaka. Level zetu labda tukaanze kucheza labda ligi ya Morocco at least kidogo. Lakini sio ligi ya Tanzania. Hii tunaenda kukamilisha, lakini ligi yetu sisi inajulikana ni CAF kule. Hiyo ndio itakuwa ligi yetu sisi kwa sasa. Naam.
Asante sana mwananchi, asante sana.
Naam, asante sana.
Sasa nimekukubali bana. Wewe ni mwanashabiki kweli, ni mshabiki lialia kweli wa Young African na unaijua Young African kweli ndaki ndaki. Wako makini. Na sisi kama Super TV ndio maana tukasema sisi tutakuwa tunatoa taarifa zinazohusu Young Africans tu. Na ndio maana tukasema tutawafuata mashabiki wa Young Africans popote walipo, vijijini, mikoani, wilayani, tarafani, tutakwenda ili na wenyewe wajisikie wako sehemu ya Young Africans, watoe mawazo yao na maoni yao, ili uongozi sasa wa Young African kupitia GSM na wananchi wote kwa ujumla, kwa maana ya mashabiki wote wa Young African, wote tuwe kitu kimoja, na kwa maana tuwe tunakosoana, kwa maana tunaelewana, kumbe tujue kumbe hichi kitu wote kimewakera Tanzania nzima, kimewakera mashabiki wote, kumbe hichi kitu, ili inakuwa ni rahisi kuchukua maamuzi. Nashukuru sana ndugu zangu wa Mwanza, tutaendelea kuwapa taarifa mbalimbali kupitia Super TV. Kwa hiyo msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Super TV, bila kusahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kote Super TV. Asanteni sana kutazama Super TV live kutoka hapa jijini Mwanza. Asanteni sana.